Sana bana kwa kutupa pongezi zetu, nafikiri zimefika zinapotakiwa kufika. Tukirudi New Generation bwana ni miongoni mwa center ambao zina vijana wengi sana. Ukienda pale uwanja wa Umoja unawakuta wapo. Mipango yenu ni ipi kuhakikisha kwamba kundi la vijana mlionalo basi kama sio wote basi miongoni mwao wanafikia zile ndoto ambazo wanaziwaza au nyie mnazitegemea kutoka kwao, kama sio kwenda kwenye ngazi za kitaifa, kwamba waende wakacheze kitaifa kama ambavyo mna vijana baadhi ambao nafikiri walikwenda kwenye majaribio Tanga, na mko nao mpaka sasa hizi, wengine kwenye kikosi na wengine walibaki kule kule wakajiunga na timu ya vijana na under 15. Kwenu nyinyi hii mnavyosikia, mnavyokuwa mna vijana hawa mnapata mashindano makubwa kama haya na wengine wanahitajika pia sehemu, inawapa hali gani?
Kwanza, mashindano makubwa kwa vijana ambao wana ndoto ya kukua kimpira na kuonyesha kile walichonacho kama talenti yao, kwetu sisi ni faraja, kwa sababu lengo la academy ni kulea vipaji, kuweza kuvitoa vipaji mtaani, kuweza kuvifikisha sehemu husika. Kwa hiyo tunafarijika sana kuona vijana wanapata fursa, na sasa hivi tumeingia kwenye ligi ya mkoa. Ni sehemu ambapo vijana licha ya udogo wao wanaenda kuonyesha exposure. Ni sehemu ambapo lazima wapate exposure ya vipaji vyao. Pia tunafahamu baada ya sisi kupata fursa ya kuingia ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa, kwa sababu tuna vijana, pia ni nafasi pia kupambania tuweze kushiriki ligi ya taifa ya under 15 ya kuwa, kwa sababu tuna vijana, ili vijana wale sasa waanze kuonyesha ndoto zao na waanze kuonyesha ubora ule walionao. Lengo ni kutaka kuiona Kasulu ikiwa na vipaji vingi, Kasulu ikikua kimichezo, na uzuri pia mkuu wetu wa wilaya Isaac Mwakisu anasupport sana michezo.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni sehemu sahihi pia vijana nao kuonyesha kile walichonacho.
Ndio, ndio. Kwa nyinyi mnatamani ni kwa vijana mlionao, pengine kwa mwaka huu msimu mpya wa mashindano unaanza mapema kabisa, pengine tuseme katikati ya mwezi huu 2025 ndio msimu mpya wa mashindano unakuwa unaanza. Kuna vijana ambao mnategemea kuwatoa kwenda sehemu nyingine?
Ya hiyo ni matamanio ya akademi yetu kupata vijana wengi wanaotoka, ili kwa sababu unasema anapotoka mmoja wanapata fursa ya kuingia wengine wawili watatu. Kwa hiyo kwa msimu huu wa mashindano pia tuko kwenye harakati ya kutafuta huku na huku kuweza kuangalia vijana wetu wanapata fursa katika akademi zingine zilizopo nje.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa tu kwa mfano sasa hivi tuna kijana mmoja yuko akademi ipo Kisarawe, alipata nafasi huko.
Ndio, ndio.
Kwa tunapoendelea tunawatafutia vijana wengine nafasi ili waweze kwenda kwenye mashindano makubwa zaidi, waweze kupisha wengine katika fursa hizi za mashindano ngazi ya mkoa na
Mfumo wenu mnaotumia ni upi? Kwamba mnasubiri mashindano watu waje waone, au mkisikia kuna nafasi au majaribio mnawatuma mnaenda, au kliniki kwamba mnawatuma wanaenda wachezaji?
Cha kwanza tuna mifumo kama mitatu. Mfumo wa kwanza ni sisi wenyewe kufanya mawasiliano na baadhi ya vituo vikubwa vinavyopatikana Tanzania. Mfano mpaka sasa tulishafanya mawasiliano na Fountain, bado hawajatupa majibu kamili ya wao ratiba zao zimekaeje. Lakini pia nyingine ni wanapotangaza, kuna baadhi ya vituo vinatangaza nafasi ya trial kwa vijana. Kwa hiyo uongozi wa New Generation Sport Academy kwa pamoja unakaa na kuwatuma vijana wale ambao tunajua kabisa hawa tukiwa wakituenda kutuwakilisha tunaweza tukapata wawakilishi wawili watatu, kama ilivyokuwa kule Tanga kwenye kituo cha TFF TDS pale.
TFF, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo na mfumo wa tatu ni mfumo wa kimashindano. Kwenye mfumo wa kimashindano kuna vijana wanatoka. Kwa hiyo kwenye mfumo huo wa kimashindano wana vijana wengine wanapata fursa ya kutoka. Kwa hiyo hiyo ni mifumo mitatu mikubwa ambayo tunaitumia sisi kama New Generation Sport.
Neno moja kwa watu ambao kwa jambo lolote kutoka New Generation ambalo tujalizungumza hapa na wewe unatamani kulizungumza pia.
Okay, kwanza tuwaombe wazazi, walezi waruhusu vijana wao kucheza mpira kuanzia mashuleni mpaka huku mitaani, maana tunasema mpira, michezo ni afya, pia ni ajira. Ni sehemu pia ya pili kwa kijana kujiajiri. Sisi kama New Generation vikosi vyetu vimegawanyika katika makundi makubwa matatu. Tuna vijana wa chini ya umri wa miaka 13, tuna vijana chini ya umri wa miaka 17, na pia tuna vijana wa chini wa timu ya wakubwa, manake senior team, ambao ndio hao sasa wanaenda kutuwakilisha katika ligi ya mkoa.
Kwenye ligi ya mkoa ndio.
Lakini pia miongoni mwao kuna vijana wale wa under 17, manake wachache wale ambao wako very talented, wana uwezo mkubwa ambao ukimweka na mkubwa, mkubwa mwenyewe lazima akae. Wale vijana wakubwa wao Wale lazima wapandishwe timu ya wakubwa.
Eh.
Kwao niungane pia na kiongozi mwenzangu ambaye ni mwenyekiti wa timu kuwa tunaalika wadau, mashirika binafsi, watu binafsi, makampuni waweze kuja tufanye kazi kwa pamoja.
Eh.
Lengo ni kuhakikisha tuone sisi tuko tayari kwenye jezi zetu zote kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao, kuweka logo zao, kuweka zile endorsement zao, lakini pia tunahitaji support zao.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tunahitaji support zao ili timu iweze kufanya vizuri.
Bana, mimi niwashukuru sana kwa kufika hapa ndani. Nafikiri tuendelea kuwasiliana kwa sababu muda bado upo wa kujiandaa na ligi daraja la tatu mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo tuendelea kuwasiliana, lakini tulikuwa tunatamani mje muwasilishe kile ambacho mlicho nacho baada ya kupewa nafasi hiyo ya kwenda ngazi ya mkoa.